Tuombe. Mungu wetu Baba Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, ndilo jina lako. Utukufu ni wako, nguvu ni zako, heshima ni zako, baraka ni za kwako. Na majira haya ambayo Bwana tunaenda kusikiliza neno lako na neema yako ikiwa pamoja nasi, tunaomba uwe pamoja nasi Mungu, uweze kusema na sisi, utujibu maswali yetu, utujibu maombi yetu Mungu, utufungue kama jinsi ulivyoahidi ya kwamba upo kwa ajili ya kutusikia ili uweze kutufungua wale tulioandikiwa kufa. Na kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, hautakubali kifo kitokee na wala tuzike. Asante Mfalme, na hili taifa ambalo linakusikiliza hapa, Mungu uliye hai, ninaamini kabisa ya kwamba hatazika mtu na wala hata kufa mtu. Asante kwa sababu ya uweza na nguvu zako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na kuachia nafasi useme na watoto wako. Mungu Baba, uwe pamoja na kinywa changu katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, sana tu sana, na namshukuru Mungu tena tumekusanyika tukae tena hapa tuweze kusikiliza kila ambacho Mungu anataka tuweze kukisikiliza sawa sawa na mapenzi yake. Na Mungu ni mwaminifu, anatupenda, na kwa sababu anatupenda basi yuko pamoja na sisi majira yote na anapenda kutuhudumia na anasema nasi. Jana tumekuwepo tukawa tunazungumza habari ya kushughulika na zuio la kifamilia la uzinzi na uasherati lililo kati yako, linalokuzuia kukua na kutoka. Linalokuzuia kukua na kutoka, kukua na kutoka. Ndivyo hapo tulivyokuwa tumezungumza. Na Mungu wangu, yani mambo yamekuwa mengi, shuhuda zimekuwa nyingi za kutisha. Nyingine nimeweka hapo chache kwenye group, lakini nyingine nimebaki nazo kwa kweli, na ndo muda ambao ndo mwingine nimebaki nazo kwenye simu kwamba sio za kuweka hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna nyingine nilikuwa nasoma mpaka nashika kichwa. Nilikuwa nimeshika kichwa. Mungu anahitaji kututetea, na umefika muda ndugu zangu wa Mungu kututetea. Na nataka nikwambie leo sasa, kama hujaweka bando, weka bando. Hizi siku mbili weka bando. Mungu anahitaji atukomboe, Mungu anahitaji atutoe, atupeleke sehemu nyingine. Kwa jana itoshe tu kusema ndugu zangu, yani nimesoma shuhuda hapa na nimesikiliza shuhuda mpaka sina la kusema kabisa. Na wala siwezi kurudia zile shuhuda, we pita kwenye grupu. Na kuna watu wengine unakuta wanasikiliza tu ile saa 3 alafu hawarudi kwenye grupu, kwa hiyo hawajui nini kinachoendelea. Lakini nakuomba wewe uliyeko hapa, pita kwenye grupu mchana, asubuhi pita, usione vitu vilivyoko huko na utamtukuza Mungu. Ushiriki katika kumtukuza Mungu. Mimi itoshe tu kusema kabisa, itoshe tu kusema kwamba Mungu aliniambia fungua grupu la maombi tu. Basi mimi itoshe tu kusema hivyo. Mambo mengine maana yake Mungu anashughulika mwenyewe. Leo tunaangalia kipengele zuio la kifamilia la uzinzi na uasherati, lakini kipengele cha kwanza, kwa sababu yana vipengele, yani na lenyewe lina vipengele. Ni zuio la familia, lakini na lenyewe lina vipengele. Kama tulivyoangalia kipengele cha mauti, roho nyemelezi za mauti, tukaangalia kipengele cha kazi, zuio la kazi, tukaangalia kipengele kile cha kazi isiyoeleweka. Ili zuio la uzinzi na uasherati tunaangalia kipengele. Tunaangalia kipengele. Kipengele kinasema hivi. Kipengele kinasema hivi. Kipengele kinasema ni nini kinachofanyika ikiwa mtu amezini au mtu akizini. Kinachofanyika ni kitu gani? Ni nini ambacho kinafanyika? Kumbuka tulisema pale kwenye kitabu cha Mithali sura 6. Ule ndio mzizi wetu. Anasema mstari wa 32, Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili kabisa. Sasa hiyo ni mambo ambayo yanahusiana na nafsi. Nikakwambia katika nafsi kuna mawazo ambayo ndio yanakupa maisha, ni fikra na mitazamo. Lakini pia kuna hisia katika nafsi. Kama ni hisia, ujue ya kwamba furaha, huzuni na upendo viko ndani. Lakini pia kuna matamanio, kwa maana ya shauku pamoja na kiu au na ndoto, dhamiri inayokusaidia kujua jema na baya. Lakini pia kuna utashi, ambao utashi ndio unaokupa maamuzi. Kuna tabia afu kuna roho. Nikakwambia hivi vitu vikibugudhiwa, vikiwa disturbed, hauwezi ukachagua jema na hauwezi ukajua jema na hauwezi ukajua kwamba nifanye vipi au niende vipi. Hiyo vitu vikiwa disturbed. Sasa leo tunakwenda kuangalia ni nini kinafanyika ikitokea mtu amezini. Kumbuka jana nimekwambia kwamba nimefanya uchunguzi kwenye mambo mawili, jambo la kichawi na nchi ya kuzini, kwa sababu ni kama maneno pekee ambayo Mungu ameyasema kipekee kabisa. Kiangalia ni kama maneno pekee ambayo Mungu ameyasema pia kipekee. Na tulizungumza kwenye ile kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15, anaosema aliyeungwa na kahaba wamekuwa mwili mmoja na kahaba. Tukasema kahaba sio mtu, kahaba ni roho. Badilisha mtazamo kuanzia leo. Kahaba sio mtu, kahaba ni roho. Kwa sababu hiyo, kama mtu akizini, hazini na mtu, anazini na roho. Oho, hujanielewa. Nasema hivi, kama kahaba ni roho, kama kahaba sio mtu, kwa hiyo mtu akizini, hazini na yule mtu, anazini na ile roho. Incubus na succubus, roho ambazo zinatoka kwa dragon, nguva, nusu mtu nusu samaki. Lugha nyepesi ni roho maji, na zimetesa sana. Na nikakwambia zile roho maji zilizotoka kwa Dagon ndizo zilizomwangusha Musa. Musa hakuangushwa na Delila. Musa aliangushwa na Dagon kwa kutumia roho maji, incubus na succubus. Sasa nimekwambia kwamba ukizini na mtu, ukizini hauzini na mtu, unazini na roho ambayo ndio iliyoingia ndani ya yule mtu. Kwa hiyo aliye na kusudi la kuzini na wewe sio yule mtu. Ngoja nirudie. Aliye na kusudi la kuzini na wewe sio yule mtu unayezini naye, ni yule Mungu aliyeko ndani ya yule mtu aliyesababisha wewe ukakubali kuzini naye. Yeye ndiye ana kusudi, yeye ndiye aliye na mtazamo, yeye ndiye aliyejua kwamba, na yeye ndiye anayejua kwamba wewe umebeba nini ambacho yeye anataka akibomoe. Nifuatishe sawa sawa. Tumesoma Mambo ya Nyakati. Tumesoma kwanza ile Hesabu 25 mstari wa kwanza na hadi mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema ikawa Israeli kujiungamanisha. Okay. Roho Mtakatifu ananiambia turudie kwa sababu kuna watu wapo leo wapya. Mstari wa 25 mstari wa kwanza, sura 25, Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Anasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwalika chakulani. Mstari wa pili huo. Kwa chakula kile kilikuwa kwa ajili ya miungu yao. Hiyo kuna story nyingine hapo, kuna siku utakuja kujifunza. Mstari wa 3 anasema hivi, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hasira za Mungu ziliwaka juu ya Israeli si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wao walizini. Sasa walipozini, walizini na wanawake wa Moabu, lakini katika kuzini wakajiungamanisha. Kumbuka jana nimekwambia kwamba uzinzi ndiyo roho pekee ambayo inaweza ikakutofautisha ama ikakutenganisha na Mungu kwa haraka zaidi, lakini pia ndiyo roho pekee, ndio tendo pekee ambalo linaweza likakuunganisha na Mungu husika kwa haraka pia zaidi. Kwa hiyo Ni vitu ambavyo ni kama vinakuwa vinaingiliana. Ndilo jambo pekee ambalo linakutenganisha na Mungu kwa haraka, lakini pia ndio jambo pekee ambalo linakuunganisha na Mungu husika kwa haraka zaidi. Sasa turudi nyuma hapo. Nimekwambia mtu akizini, hazini na yule mtu, anazini na yule kahaba ambaye ni roho. Na ile roho inatoka kwa Mungu husika. Ile roho inatoka kwa Mungu husika. Kwa hiyo nikasema hivi, aliye na maana, anayejua ni kwa nini amezini na wewe, ni kwa nini amekuja kwako, sio yule mtu uliyezini naye, ni ile roho iliyoko ndani yake, na ile roho ndio ina makusudi ya kufanya kazi kwako. Ile roho ndio iliyokuja, ile roho ndio iliyokuona, sio yule mtu. Yaani kwa kifupi ni kwamba aliyekuona wewe sio yule mtu, aliyekuona wewe sio yule mwanamume. Labda nizungumze hivi, aliyekuona kwamba umependeza na akaja akakwambia umependeza na akaanza kukutongoza, sio yule mtu, ni ile roho ndio ilikuona na ikakuona kwamba ni mtu wa aina gani, na ikatafakari namna ya kuweza kukupata, ikatafuta mtu ambaye inaweza ikamtumia ili iingie kwake ifanye kazi yake. Hiyo kazi yake ndio nitakayokuja kukueleza hapa sasa baadaye. Ninachotaka tu ujue ni kwamba sio yule mtu aliyekuona, sio John ndiye alikuona. Ni ile roho. Kumbuka, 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 kumbuka. Mungu ndiye anayekutanisha watu. Kumbuka. Mara nyingi sana tunamwomba Mungu atukutanishe na watu sahihi. Kwa hiyo ile roho inaweza ikakukutanisha na mtu. Roho ile inaweza ikakukutanisha na mtu. Ikikukutanisha na mtu, kumbuka Mungu anatukutanisha na watu akiwa na kusudi maalum. Kama Mungu akiamua kutukutanisha na watu, ana kusudi maalum. Kwa hiyo ikitokea mimi Barnabas nimekutana na wewe, Mungu ametukutanisha mimi na wewe. Sikiliza, mimi naweza nikawa na sababu zangu, lakini Mungu akawa na kusudi lake. Kwa hiyo la kusudi la Mungu ndio linalokwenda kutimia, sio kusudi la kwangu. Haliwezi kwenda kutimia, ila la Mungu ndio litakalotimia. Sasa ikitokea ile roho imekaa ndani ya mtu, alafu ikaja kwako, yule mtu akaja kwako ghafla, akakwambia mimi nataka nizini na wewe, akakwambia maneno yoyote yale ambayo anaweza akakwambia wewe ukaridhika naye. Kitendo cha kuridhika naye sio kwamba umemridhia yeye, umeridhia ile roho ambayo yenyewe ndio imekuja kwa ajili ya kutaka kuzini na wewe. Sasa kumbuka nimekwambia hivi, ile roho ndio iliyo na sababu ni kwa nini imekuja kwako. Narudia, yule Mungu husika ambaye ndiye anataka uzini naye, yule Mungu husika ndiye aliye na sababu, ndiye aliye na kusudi la kwa nini anataka azini na wewe, ni kwa nini anataka uingiliane na huyu mwingine kimwili ili yeye aweze kufanya kazi yake. Sasa yule Mungu anaweza akajua, akawa amekuona. Zikumbuka zile ni miungu ya, nikumbuka ile ni adui, unakuta ni adui. Sasa kama ni adui, tuseme ni ya kichawi, ni ya kichawi. Na ndio maana unaweza ukakuta akija kwa njia ya kichawi. Kuna wengine, kuna mtu hapa unanisikiliza hapa, kuna mtu alikutongoza, alafu baada ya kumkubali mkaenda mkafanya tendo, baada ya hapo ukajiuliza, nimemkubalije huyu mtu? Nimemkubali vipi huyu mtu? Na baada ya hapo wewe unahadisia unasema mimi baadaye nilimwacha. Sikia bro, my dear, hukumwacha. Ni hivi, yule Mungu alimaliza kazi yake aliyokuwa anataka kuifanya. Na moja ya kazi ambayo wanafanya baada ya kuzini ni kitu gani ambacho kinafanyika? Moja ya shughuli ambayo inafanyika, moja ya shughuli ambayo inafanyika, nataka nikusomea hapa. Moja ya shughuli ambayo inafanyika, adui anaweza akaona kibali chako, akaona unakubalika katika taifa, unakubalika katika taasisi. Nisikilize vizuri. Adui anaweza akaona unakubalika katika taasisi, unakubalika katika kanisa, unakubalika kwenye jumuiya, maanake una kibali, nyota yako inang'aa. Kwa hiyo anachokifanya adui, anazunguka kishirikina, anakuja kichawi. Pamoja na kwamba wewe ni mgumu kutongozwa kwa namna gani, pamoja na kwamba wewe unasema kabisa kwamba mimi nimemkiri Kristo, sitaki tena masuala ya uasherati. Wakigundua jinsi hiyo kwamba wewe ni mgumu kwa kiasi hicho, anakuja kichawi.
Kuja kichawi maana yake anakuja kwenye ndoto. Akija kwenye ndoto maana yake sasa hajamtumia mtu, hajamtumia mtu yoyote, amekuja yeye Mungu husika, amekuja yeye kama roho, akafika kazini na wewe, na ghafla ukaota umezini. Hata kama ikitokea mara moja, lakini kitu anachokuja kufanya pale, anakuja kuchukua kile kibali. Sasa akija kukichukua kichawi, elewa, hana mandate. Ngoja nizungumze hivi, hana mandate ya kuja kukichukua kichawi bila kupitia kwenye mwili, kwa sababu lazima wewe uuze. Mungu wangu, sijui kama unanielewa. Yaani adui hana uwezo wa kuja kuchukua kibali chako na hana uwezo wa kuja kuchukua nyota yako kupitia kwa namna yoyote. Lazima wewe ukiuze kwanza. Ehe. Mungu nisaidie lugha nyepesi. Nasema hivi, wewe unasema kibali kimepotea. Kibali hakijapotea, kibali umeuza. Kuna mahali hujanielewa. Wewe unapata unasema nyota imepotea. Okay, ngoja niseme hivi. Kitu ambacho adui anakuja kukifanya ni baada ya kuona nyota yako inang'aa, biashara zako zinaenda, watu wanakukubali, nyota inang'aa kila sehemu, ukiimba watu wanakubali, ukiomba watu wanakubali, kwenye jamii watu wanakubali, kwenye serikali watu wanakukubali, kwenye ofisi watu wanakukubali. Adui anaweka wivu. Ukiona kuna mahali kuna wivu, ujue kuna chuki. Ukishaona mahali kuna chuki halafu kuna wivu, ujue kuna uchawi. Kwa hiyo adui anasema huyu nyota yake naweza nikaiondoa vipi? Anapiga dili, anaona huyu mtu nyota yake sehemu pekee anatakiwa anipe yeye. Kwa hiyo anamleta mtu katika maisha yako. Ghafla unakutana na mtu katika maisha yako, anakutongoza na ana hela ya kutosha tu, ana hela ya kutosha tu, ana hela ya kutosha tu. Kwa ghafla anakutongoza. Lengo ni kuchukua ile nyota. Lengo ni kwamba wewe umuuzie ile nyota. Hawezi akachukua hivi hivi, hana mamlaka. Lengo ni kwamba wewe umuuzie ile nyota. Kwa baada ya kumuuzia ile nyota sasa, baada ya kuja anafika na kutongoza vizuri. Kumbuka yeye anakuja kutongoza labda kwa sababu ya uzuri wako jinsi ulivyo na namna ulivyo. Kwa hiyo anakuja ghafla na kutongoza. Kwa hiyo baada ya kukutongoza, yeye hajui ni kwa nini anakutongoza. Yeye anakutongoza kwa sababu anajua kabisa kwamba labda inawezekana kwa jinsi ulivyo anataka tu atimize haja zake. Lakini yule roho aliyemtuma, aliyekuona wewe kwamba anataka achukue kibali chako, yule roho ndiye aliyemuonyesha mazingira, na ile roho ndiye anampa wepesi wa kukupa pesa ili wewe uuze mwenyewe. Kwa maana yake ile pesa anayokupa ile pesa sio pesa, ile pesa ni sadaka. Kwa akikupa ile sadaka, maana yake wewe unauza ile kibali. Kwa ghafla unamwachia kile kibali, unampa ruhusa kuingia ndani. Sasa sikiliza, akishaingia ndani, kitu cha kwanza anafika anafunika kile kibali, maana yake unakuwa uonekane tena. Anafika anafunika ile nyota, maana yake wewe tena unakuwa uonekane. Ulikuwa unakubalika kwenye jamii vizuri, ulikuwa unakubalika kwenye jumuiya vizuri, ulikuwa unakubalika kwenye familia. Ghafla tu unashangaa, ulikuwa unasema kila jambo mtu anaweza akakubali. Unasema jambo watu wanakubali, unasema jambo watu wanakubali. Kwenye taasisi unakubalika, kwenye jumuiya unakubalika, kwenye mitaa, kanisani unakubalika, lakini ghafla tu unashangaa watu hawakukubali tena, watu hawataki tena kusikia, watu hawataki tena kusikia wewe unasema nini. Watu ghafla tu wanakushangaa. Ulikuwa watu una kibali sana kwa watu, nyota yako ilikuwa inang'aa sana, lakini baada tu ya kufanya lile tendo na yule Mungu husika. Kumbuka nimekwambia kwamba lile tendo halifanyiki kati ya mtu na mtu, lile tendo linafanyika kati ya mtu na Mungu husika. Na kama linafanyika kati ya mtu na Mungu husika, uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu husika ndiye anayekuja kuchukua kile kibali. Akija kuchukua kile kibali, angalia kitu kingine kabla sijaendelea kwenye kibali. Jambo jingine ambalo wanakuja kulifanya ni kufanya agano na wewe. Na agano likifanyika lazima dhabihu ifanyike au lazima dhabihu itolewe. Sasa dhabihu ikitolewa ndio ile unasikia ya kwamba umepewa pesa. Yaani kitendo cha yule mtu kukupa pesa wakati mnakwenda kuzini. Sikiliza, inawezekana vipi anakupa pesa na wakati wote mnakwenda kuzini na kama raha mnapata wote pamoja? Kamata hiyo password nakupa. Kwa hiyo ile katika ulimwengu wa roho anaitoa kama sadaka ili uweze kumpa kibali chako. Sasa kama unampa kama sadaka, kumbuka kwenye Ezekieli tumesoma 16 pale, ule mstari wa 8 tukaenda tukasoma Biblia ni mstari wa 8, anasema Mungu akafanya agano naye. Kumbuka, nenda kasome pale ile Ezekieli, nenda kaisome vizuri pale. Mungu wangu, na muda unakimbia kama nini.
Nenda kasome kwenye ile Ezekieli 16 uone kitu ambacho Mungu alikifanya. Utaona kitu ambacho Mungu alifanya, kitu kikubwa sana. Anasema alimkuta na gaagaa, mstari wa 8 anasema akafanya agano naye. Alipofanya agano naye, akamwapia, akamwambia nawe utakuwa wangu. Mstari ule wa 58 na mstari wa 59 anasema ulikivunja kiapo changu, ulikivunja kiapo changu na kulivunja agano langu. Kwa hiyo yule Mungu kitu kingine anachokuja kufanya, kitu chepesi anachokuja kufanya, anafika anaweka agano na wewe, anaweka patano na wewe. Na kuweka patano na wewe, kinachofanyika unajua ni nini? Agano lina kawaida la kuimarishwa. Mungu wangu, hebu kamata hivi vitu. Agano lina kawaida la kuimarishwa. Nitakuja nitakufundisha habari ya agano. Agano lina kawaida la kuimarishwa. Kwa hiyo mkishaweka agano, ukienda kwenye kitabu cha, ukienda kwenye Biblia, ukiangalia habari za agano, ukiangalia habari za agano, Mungu anasema hivi, nami nilichoweka ndani, Biblia inasema hivi, Mungu wangu. Mungu anisaidie huu mstari uje ili niweze kukupa huu mstari. Mungu anisaidie huu mstari uje ili niweze kukupatia. Ni kwenye Santes. Ngoja nikuonyeshe huu mstari. Tufunue mstari hapa. Mungu anisaidie niweze kupata, Mungu wangu. Mungu anisaidie niweze kupata. Mungu anisaidie huu mstari niweze kupata. Uone agano kitu ambacho linafanya. Agano kitu ambacho linafanya. Agano kitu ambacho linafanya. Sikia. Isaya 59 mstari wa 21. Isaya 59 mstari wa 21. Tufuatane pamoja. Uone kitu ambacho agano linafanya. Uone kitu ambacho agano linafanya. Isaya 59 mstari wa 21 anasema hivi: tena katika habari zangu. Nani? Yule Mungu aliyekuja kufanya agano na wewe, lakini amepitia kwenye njia ya uasherati. Sikia, hili ndilo agano langu nawe, asema Bwana. Sikia, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyotia kinywani mwako, sikia, hayataondoka. Nilitaka uone hilo neno. Roho yangu niliyoweka kwako na maneno yangu niliyoweka kwako, sikia, hayataondoka kinywani mwako, sikiliza, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana. Anasemaje? Tangu leo na hata milele. Lile agano likishawekwa, mkishaweka pale lile agano, kipindi kile mnamaliza zile habari zenu. Lile agano likishawekwa, sikiliza, haijalishi umemwacha au haujamwacha, haijalishi umelala naye mara moja alafu ukaondoka, maadamu agano limeshafanyika, lile agano lina kawaida ya kukufuatilia. Agano lina kawaida ya kukufuatilia. Kama agano lina kawaida ya kufuatilia, maana yake kila wakati lile agano linahitaji kuimarishwa. Na ndio maana mtu mmoja ametoka mara moja, mtu ametoka mara moja, ameshawishiwa na mtu mmoja, akaenda akafanya lile jambo, akakaa ndani ya mwaka mmoja akarudia, ndani ya miezi miwili akarudia, ndani ya miezi mitatu akarudia. Na ndio maana utakuta mtu hawezi kuacha uzinzi. Kati ya mambo ambayo nimefanyia utafiti nikagundua kabisa ya kwamba kati ya dhambi ambayo ni ngumu kuacha ni uzinzi. Usinibishie kwa sababu hujafanya utafiti. Kama umefanya utafiti, sidhani kama unajua hicho kitu. Kati ya vitu ambavyo ni vigumu kuacha ni dhambi ya uzinzi. We mwenyewe ni shahidi hapo. Ni dhambi ya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu ya lile agano ambalo linafanyika. Na lile agano likifanyika, ujue kabisa kwamba ni agano ambalo liko ndani yako, alafu linaweka kwa watoto wako, alafu linaweka kwa wana wako, linaweka kwa wajukuu wako. Alafu Biblia inasemaje? Tangu leo na hata milele. Maana yake ni kizazi na kizazi, ni kizazi ni kizazi. Alizini babu, anaendelea na babu, anaendelea na baba, anaendelea na watoto, wanaendelea mpaka huko, kwa sababu agano limeshawekwa. Na ndio maana utaona mtu leo analazimisha kuacha dhambi ya uzinzi, lakini kuna agano pale, kuna agano ambalo liliwekwa, kuna agano ambalo liliwekwa na liliwekwa na yeye hakujua kama kuna agano. Kila anapojaribu kuacha uzinzi anashangaa tu ameshatumbukia. Anajaribu anavumilia ndani ya mwaka mmoja, lakini anashangaa tu anaendelea tena, anazini. Anapozini anazini mara moja afu anaacha. Sikiliza, agano lile alihitaji uzini mara kwa mara. Inawezekana unaimba kwaya, lile agano alihitaji wewe uzini mara kwa mara. Inawezekana unahubiri, lile agano alihitaji uzini mara kwa mara. Lile agano linahitaji refreshment, urenew kila baada ya muda mfupi. Haijalishi ni baada ya mwaka mmoja, haijalishi ni baada ya miaka miwili, lakini lenyewe linachotaka wewe urenew lile agano, urenew lile agano. Yaani lenyewe linataka urenew kila wakati, una renew. Na ndio maana mtu kuna wakati anaweza akakaa muda mrefu sana.
sana bila kuzini, lakini ikaja ikatokea mara moja, halafu akaenda akatubu. Oh my dear, issue sio kutubu. Issue ni kwamba kuna agano limo ndani ambalo wewe linakusukuma kwenda. Kuna mtu mwingine sio kwamba anapenda haya mambo, ni kwamba anasukumwa ndani yake, yaani ndani yake anasukumwa, ni hila agano linakuwa linakusukuma. My dear, leo ninakupa password ujue ya kwamba kuna vitu unakuwa upendi upende kuvifanya, lakini kuna agano ndani yako la uzinzi linakusukuma. Kuna agano kwenye ukoo linakusukuma, linakusukuma kwenda, na lilipoenda ndani limefika, limefisha kibali, limefisha kibali, limefisha nyota, limeharibu kila kitu. Ila agano linakusukuma, likiona unataka kunyanyuka mara moja, lile agano linakusukuma, linakusukuma tena uende, ili kwa ajili ya kwenda kuharibu, kuendelea kufunika zaidi kile kibali na kuendelea kufunika zaidi ile nyota. Kwa hiyo unakuwa mara nyingi, oh, kuna mtu mmoja jana wakati naomba nikapata ufunuo kwamba kuna mtu mmoja ulikuwa unakubalika sana kanisani, kuna mtu mmoja ulikuwa unakubalika sana kwenye jamii, watu wanakukubali kule jimboni, lakini ghafla akaja mtu mwenzio, akaja akaingia, akaja ukapatana naye, mkaenda mkazini naye. Baada ya kuzini naye kibali kimekosekana, unakitafuta sasa hivi kibali kwa tochi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakitafuta kibali kwa tochi sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Unakitafuta kibali kwa tochi. Kwa nini? Kwa sababu kibali kimeibiwa na kila wakati kinakuwa renewed. Na kila wakati kinakuwa renewed, lazima kirenew. Kama hujakirenew live, watakuja kukirenew kwenye ndoto. Kama hujakirenew live, watakuja kukirenew kwenye ndoto. Kama akitokea mtu akakutongoza ukagoma, basi watakuja live kwenye ndoto. Wakija kwenye ndoto, kumbuka nilikwambia, wakija kwenye ndoto ujue wanakuja kichawi. Wanakuja kichawi kwa sababu ndo maana wanakuja kipindi ambacho wewe upo kwenye ulimwengu wa roho. Kitu pekee, jambo pekee ambalo linakupeleka wewe katika ulimwengu wa roho, ukiachilia mbali kuzama kwenye maombi, ni usingizi. Usingizi ndio unaokupeleka kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa wanasema okay, kimwili huyu mtu ametukataa, hebu twende katika ulimwengu wa kiroho. Maanake wanakusubiri wewe ulale. Wanakusubiri wewe ulale. Maanake ndio maana unajua kama usingizi ukikukosa usiku, usije ukalalamike, usije ukaanza kumwambia Mungu kwamba naomba usingizi hapa, naomba usingizi hapa. Mungu ana makusudi kukosesha ule usingizi kwa sababu anajua ya kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja kufanyika. Inawezekana jamaa wamejipanga, amekuja kichawi kwa ajili ya kuja kufunika ile, kwa ajili ya kuja kufunika ile nani. Na yale majamaa, sikiliza, mtu yoyote aliyeweka agano na mtu ana wivu naye. Narudia, yeyote mke mme akiweka agano na mke anakuwa na wivu naye. Mme akiweka agano na mke anakuwa na wivu naye. Mungu akiweka agano na mtu anakuwa na wivu naye. Na ndio maana Mungu ana agano na sisi na ana wivu na sisi. Sasa sikiliza, lile agano ile miungu ikishaweka agano na wewe inakuwa na wivu na wewe. Na ikiwa na wivu na wewe inakuwa na chuki na wewe. Na ikiwa na chuki na wewe ujue kuna ushirikina upo karibu hapa. Kwa hiyo ndo maana linaweza likaweka agano na wewe alafu likapiga marufuku kulala na mwanaume mwingine yoyote. Oh, kuna kitu hujanielewa mtu wa Mungu. Kuna mtu analalamika ya kwamba hana hisia na mume wake. No, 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 no. Ni lile agano, sio kwamba huna hisia na mume. Kuna mtu mmoja nilikutana naye ananiambia mume wake akiwepo hapo hawezi akamtamani, lakini akiwa mbali, labda amesafiri kikazi, ndio anaweza akamtamani mpaka na kumpigia simu za bashasha, lakini akikaribia, akifika hapo nyumbani anakuwa tena mtamani. Sikiliza, akiwa kule ni wa kwako, lakini akirudi hapa nyumbani, akirudi hapa nyumbani, ile mizimu, ile miungu inajua kabisa kwamba lazima utakutana naye kimwili. Kwa hiyo lazima ikate stimu zote, inakata stimu zote ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu zile roho ziko karibu na wewe, zikiwa karibu na wewe kwa sababu ya lile agano ambalo lipo. Lile agano ndio linalofanya linakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo zinakuwa zinafuatilia, kwa hiyo zinapiga marufuku, hakuna kulala na mwanaume mwingine yoyote. Kwa hiyo zinakata stimu zote. Sasa sikiliza, zinaweza zikakata stimu kwako na zikakata stimu kwa yule mmeo. Kwa ghafla hujisikii tena, ghafla hujisikii tena. Ukilazimisha zinatuma roho. Mungu wangu. Ukilazimisha zinatuma roho, zinatuma roho, zinatuma roho. Na leo ndo utafunguka leo. Leo ndo utafunguka. Ukilazimisha lile agano, ile miungu iliyoweka agano na wewe, zikiona ya kwamba unalazimisha kulala na huyo mmeo au kutaka kufanya tendo la ndoa na mmeo, zinatuma roho, zinatuma roho kwenda moja kwa moja mpaka sehemu zako za siri. Ikifika pale, ile roho inakaa pale, inakaa kwa ishara ya moto. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba anaifanya zile roho kuwa moto. Kwa hiyo zile roho Zinakwenda pale kwa ishara ya moto, zile roho zinakwenda pale kwa ishara ya maumivu. Kwa hiyo ghafla mmeo akikuingilia, mnakutana na maumivu makali sana, unakutana na maumivu kiasi ya kwamba utamani tena uweze kuendelea. Oh, leo mtu wa Mungu, leo mtu wa Mungu, Mungu amekuijia. Oh, taarifa hii, kamata taarifa hii, ujue ya kwamba sio kwamba una hisia na mmeo. Oh, kuna mtu ana hisia na mume wake, lakini hajui tu afanyeje. Kuna mtu anakuwa na hisia na mume wake, lakini kila akijaribu anakutana na maumivu makali. Kwa hiyo kila anapojaribu kufanya lile tendo anakutana na maumivu makali. Akikumbuka yale maumivu makali hatamani tena kwenda kufanya lile tendo. Oh, akikumbuka yale maumivu makali hakumbuki tena, anaumia, hawezi tena kwenda kufanya lile tendo, anakataa lile tendo. Oh, au anakata steam kabisa. Zile hisia zinakuwa zimekwisha. Zile hisia zikiisha ni kwa sababu ya ule wivu wa yule Mungu. Nakwambia leo lazima uvunje hilo agano, lazima uvunje hilo agano. Ukivunja hilo agano unakuwa umemaliza sehemu moja kubwa sana, kwa sababu lile agano linaondoa uhusiano kati ya mume na mke, kati ya mume na mke. Ghafla wanakuwa hawana mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kuzini, ameenda sehemu nyingine, ameenda kuzini sehemu nyingine. Wakiona ya kwamba hey, kuna mtu, ngoja nikwambie kitu hapa. Wakiona ya kwamba wewe ni mgumu, wakiona ya kwamba wewe ni mgumu, hawawezi kukupata kwenye ndoto, hawawezi kukupata live, kukutumia mtu, wanatumia vitu. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wakitumia vitu sio miungu. Biblia imesema hivi, mmefanya uzinzi na vinyago. Kumbuka hilo neno. Biblia imezungumza hivyo. Mmefanya uzinzi na vinyago. Hata ukienda soma ile Ezekieli 16, amesema mmefanya uzinzi na vinyago. Vile vinyago adui anakuwa anavitumia, na kwa sababu adui anavitumia vinakuwa kama ndo Mungu husika. Adui anajificha pale kwenye kile kitu. Maana yake kama kuna kitu umekitumia, kama umetumia ndizi au maji ya moto au umetumia kitu chochote, sasa hivi wanauza madukani. Kama umetumia chochote kile, sikiliza, kile ni kinyago, kinaingiza roho ndani. Kikiingiza roho yule Mungu husika. Sikiliza, wanatumia tu ile personality. Yule Mungu husika anakuja anafanya agano na wewe. Kwa hiyo ghafla huwezi kuacha. Kwa hiyo kila baada ya muda una refresh, kila baada ya muda una refresh ile agano, kila baada ya muda una refresh ile agano, kila baada ya muda una refresh ile agano. Kwa hiyo kila ukijitahidi kutaka kuacha huo uzinzi unakuwa hauwezi kabisa, unakuwa hauwezi kabisa. Angalia na Biblia na lile agano. Na lile agano linaweza likaamua kuzunguka kwenye familia, linaweza likaamua kuzunguka kwenye familia, yani linazunguka mle mle kwenye familia, linazunguka mle mle kwenye familia. Na lile agano likizunguka mle mle kwenye familia, ujue maana yake ni kwamba baba anaweza kalala na mtoto wake kama nilivyosema jana, kaka mtu na kaka mtu, na kuna watu wametoa shuhuda za namna hiyo. Na mimi nakwambia ya kwamba huu ndio mwisho wako wa uzinzi umefika. Huu ndio mwisho wako wa uzinzi umefika. Haijalishi ulikuwa unazini mpaka saa ngapi, haijalishi ulikuwa unafanya nini na nini. Wewe usije ukawashangaa wale watu ambao wanazini kila wakati, wanakwenda kushoto na kulia, wanakwenda kulia na kushoto, wanakwenda mbele na nyuma. Nakwambia hivi, lile agano liko ndani yao. Lile agano likiwa ndani yake, huyu mtu hawezi kuacha uzinzi. Na ndio maana nakwambia ya kwamba lile agano likiwa ndani yake litamlazimisha kwa namna yoyote ile ili aweze kuzini. Usipozini kwa vitendo, utazini kwa macho. Maana yake utakuwa unaangalia picha za ex au unaangalia mikanda ambayo inahusiana au filamu zinazohusiana na mapenzi. Au kama basi hutaki kuangalia filamu zinazohusiana na mapenzi, ama hutaki kuangalia ex, sikiliza, utasema. Kama hautasema masuala yanayohusiana na mapenzi. Wewe hujawahi kuona mtu ni mtumishi, hujawahi kuona mtu ameokoka, lakini anapenda kuongea habari za mapenzi mapenzi. Labda hujanielewa hapo. Hujawahi kuona mtu ameokoka lakini anapenda kusikiliza stories za mapenzi, magazeti ya mapenzi. Hey, hey. Haleluya. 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 Najisikia upako wa kuongea hapa mpaka basi. Hujawahi kuona mtu ameokoka lakini yeye stori zake ni za mapenzi, filamu zake ni za mapenzi, anapenda zile filamu za mapenzi, ndo anajisikia la kabisa. Yaani akiangalia zile filamu za mapenzi, lakini kaokoka huyo. Na inawezekana mtu akamaliza kusali sebleni kwamba wanangu njoni tusali, njoni tusali, alafu akasali, wakamaliza kusali, mume wake akatangulia au mke wake akatangulia, yeye akabaki kwenye sinema zetu, akaangalia filamu za mapenzi, wanapigana busu, wanafanya chochote zile pale, yeye ndo anapenda. Alafu anasingizia ya kwamba kuna vitu ninajifunza hapa. My dear, hakuna vitu unajifunza. Nisikiliza, unashinikizwa kufanya mapenzi ila wewe mwenyewe tu hujajua.
Wewe mwenyewe tu yajua. Sikiliza, kama hutaki, kama wakiona ya kwamba hutaki hata kuangalia au kusikiliza hilo filamu, wanakusogeza kwenye magrupu ambao uko kwenye magrupu kama ni ya WhatsApp au kwenye magrupu ya Facebook upo, lakini stories za mle ndani unapenda. Yaani wewe unapenda kusikiliza zile story za mapenzi mapenzi. Sikiliza, kuacha uzinzi ni ngumu sana mpaka ujue vitu vya namna hii, ujue hizi siri kubwa sana. Ukijua hizi siri ndio unaweza ukaamua sasa ukapeleka damu ya Yesu kama damu ya kiagano kwa ajili ya kwenda kuvunja lile agano ambalo lipo. Lile agano lililokuwepo lile ndio linalokulazimisha. Likikulazimisha linaweza likakulazimisha ukawa unasoma stori za mapenzi, ndicho kitu ambacho unapenda. Wakiona pote huko haupendi, wanakupeleka kwenye Instagram. Utakuwa unaangalia, yani wewe picha ambazo unapenda kuangalia tena unakaa sana mpaka na kuzoom na zoom, ni zile picha ambazo watu wamevaa nguo fupi. Wewe ndizo unazokuwa unaangalia na una enjoy, na una enjoy kuangalia yule mtu aliyevaa nguo fupi. Unakwambia hivi, ukimwangalia kwa kumtamani umeshazini naye. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Na wewe ndivyo unavyokuwa unakwenda, na watu hawakuoni ukiingia guest, watu hawakuoni ukiingia hotelini, lakini unazini. Wewe hujajua ile miungu ina refresh. Na ujue ukiangalia kwa namna hiyo mchana, ujue usiku lazima waje. Sio lazima wewe ujue ya kwamba wamekuja. Na sio lazima wewe uamke umechafuka. Hakuna. Sio lazima uamke umechafuka. Hakuna. Wao wanaweza wakaja wakazini na wewe alafu wakaondoka, kwa sababu tayari wanakuwa wanakuja kurefresh. Na inawezekana wakaja alafu ukajifariji ya kwamba sijazini muda mwingi sana, naona leo labda nimefanya kosa. Wamesha refresh na wamemaliza kurefresh, na leo ndo tunaenda kuchukua. Leo ndo tunaenda kurudisha kile kibali ambacho kile kibali kilipotea kwa njia ya uzinzi. Kile kibali kilichopotea, kuna mtu ulikutana na mtu, oh, adui aliona kabisa kwamba wewe ukiolewa utatengeneza familia nzuri sana, wewe ukikaa unatengeneza familia nzuri sana. Adui akapita pale, alipopita pale akapita kwa kijana mmoja, akaja akafika akazini na wewe. Alipozini na wewe akaiba ile nyota uliyokuwa unang'aa nayo, akaiba kile kibali ambacho ulikuwa unakubalika sana na watu. Kuna mtu huko hapo unanisikiliza, ulikuwa unakubalika sana na watu, ulikuwa unakubalika sana na watu, ulikuwa unakubalika sana na watu, lakini baada tu ya kujichanganya kwenye uzinzi, oh, baada tu ya kujichanganya kwenye uzinzi, kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika. Leo tunaenda kuachilia toba, leo tunaenda kuachilia toba, leo tunaenda kuachilia toba, leo tunaenda kuachilia toba, leo tunaenda kuachilia toba. Na toba tunaenda kuachilia, tunaenda kuachilia kwenye misingi, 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 tunaenda kuachilia kwenye misingi. Hebu omba toba mtu wa Mungu, hebu achilia toba mtu wa Mungu, omba toba mbele za Bwana. Jana tuliomba toba, jana tuliomba toba kwa ajili ya wale watu, kwa ajili ya wahenga wetu, kwa ajili ya wahenga wetu. Tuliomba toba kwa ajili ya wahenga wetu, tuliomba toba kwa ajili ya familia. Leo tunaomba toba kwa ajili yetu, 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 tunaomba toba kwa ajili yangu, naomba toba kwa ajili yangu, tunaomba toba kwa ajili yetu, tunaomba toba kwa ajili yetu, tunaomba toba kwa ajili yetu, tunaomba toba kwa ajili yetu. Kuna mtu una moja, una biashara nzuri sana, kuna mtu mmoja una akili nzuri sana, hicho kibali kimefunikwa, hicho kibali kimefunikwa, hicho kibali kimefunikwa, na kilifunikwa kwa sababu ya lile agano ambalo uliweka, ya lile agano ambalo liliwekwa. Uliuza kile kibali mwenyewe, uliuza kile kibali, uliuza kile kibali. Omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba toba. Upako wa toba upa, upako wa nguvu ya toba ipo, nguvu ya toba ipo, nguvu ya toba ni kubwa sana. Omba toba mtu wa Mungu, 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 omba toba mtu wa Mungu. Maanisha, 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 maanisha. Oh, kuna mtu anajifariji anasema kwamba mimi sikuwahi kuzini na mtu, lakini nilikuwa nafanyia tu kwa vidole. Oh, Biblia inasemaje? Tubia kazi ya vidole vyako. Oh, robo sokondo robo seke rikitintiribisika rikantarabaseke. Tubia kazi ya vidole vyako. Biblia inasemaje? Nikiziangalia mbingu ni kazi ya vidole vyako. Tubia kazi ya vidole vyako. Biblia inasemaje? Tubia kazi ya vidole vyako. Tubia kazi ya vidole vyako. Haukujua kitu kilichokuwa kimevalishwa kwenye hiyo mikono, hukujua kitu kilichovalishwa kwenye hivyo vidole. Tubia kazi ya vidole vyako. Tubia kazi ya vidole vyako mtu wa Mungu. Nenda mbele za Bwana. Tubia kazi ya vidole vyako. Tubia kazi ya vidole vyako. Biblia inasema ya kwamba nimempa muda ili atubu, lakini hataki kutubu. Oh, ndo muda wako ambao Mungu amekupatia ili uweze kuingia mbele za Bwana, ili uweze kuingia mbele za Bwana kwa njia ya toba mbele za Bwana, kwa njia ya toba mbele za Bwana, ili upate kile kibali, ili upate kile kibali, ili upate kile kibali, ili upate ile haki, ili upate ile haki ya kwenda mbele za Bwana, ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya Kurudisha kibali hapa, pamoja na kwamba uliuza mwenyewe kwa ajili ya kurudisha kile kibali. Kwa nini? Kwa sababu tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, ile damu ya thamani, ile damu ya gharama, ile ndio gharama kubwa sana ambayo Mungu ametununua kwayo. Ametununua kwa gharama kubwa, tena gharama ya thamani. Ametununua kwa thamani, ametununua kwa thamani. Ni damu ya thamani sana ambayo inarudisha kila kitu. Haijalishi uligawa mwenyewe, haijalishi ulipeleka, haijalishi uliuza mwenyewe. Endelea kuomba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Nataka uombe toba mpaka kwa yule mtu wa kwanza uliyezini naye. Oh, we baba, unawezekana unajua kuna yule mtu wa kwanza ambao ulizini naye, yule ndiye aliyemaliza kila kitu. Aliondoa kibali kwa mke wako utakaye kuja kumuona. Na hapo nimeongea tu habari za ama nimeongea tu habari nyingine. Sijagusa kwenye habari ya kwamba walizini na wewe alafu wakatengeneza mpango. Oh, kumbe target yao ilikuwa ni ndoa yako. Walizini na wewe ujanani. Oh, yule Mungu alikuwa na target kwenye ndoa yako, lakini target kwenye ndoa yako, target ilikuwa kwenye ndoa yako, lakini alizini na wewe ukiwa na miaka 10 na kitu. Umekuja kuolewa ukiwa na miaka 20 na kitu, miaka 30 na kitu, hauoni tena kibali. Hauna kibali kwa mume wako, hauna kibali kwa mke wako, hauna kibali kwa mume wako, hauna kibali kwa mke wako. Oh, rudisha kibali. Oh, omba toba, omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba kwa Mungu aliye hai. Omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba mtu wa Mungu. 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 Achilia damu ya Yesu. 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 Usiogopa, achilia tu. Usiogopa, achilia tu. Usiogopa, achilia tu. Usiogopa, achilia tu. Maadamu uko kwenye madhabahu, maadamu uko kwenye madhabahu, leo unatoka ukiwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru. Achilia damu ya Yesu ikaondoa ule uovu wako, ikaondoa ule uovu wako, ikaondoa ule uovu wako. Omba, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Nasema achilia damu ya Yesu, nasema achilia damu ya Yesu. Ngoja damu ya Yesu iende, ngoja damu ya Yesu iende, ngoja damu ya Yesu iende, ngoja damu ya Yesu iende. Unahangaika na roho za uzinzi, kumbe ni kwa sababu ya lile agano, lile agano lililoko ndani yako. Angalia, angalia, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwanza. Iondoe ule uovu, iondoe ule uovu. Ita rehema za Bwana, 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 ita rehema za Bwana. Za Bwana, ita rehema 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 za Bwana. Hasira ya Bwana iliwaka, hasira ya Bwana iliwaka, hasira ya Bwana iliwaka. Katikati ya hasira yake akumbuke rehema zake, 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 akumbuke rehema zake. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kama damu ya kiagano, ili kaondoe lile agano ambalo uliweka, ili kaondoe lile agano, ili ukaondoe lile agano. Peleka kwa damu ya Yesu. Yes, dada umenielewa, dada umenielewa, dada umenielewa, dada umenielewa, dada umenielewa, dada umenielewa, dada umenielewa. Kuna agano lililopo hapa ambalo linakusukuma mpaka leo. Agano lina kawaida ya kusukuma, agano lina kawaida ya kusukuma, agano lina kawaida ya kusukuma. Hebu peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa. Wewe mama, acha kutania, acha kutania. Peleka damu ya Yesu, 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 peleka damu ya Yesu. Vunja hilo agano. Peleka damu ya Yesu, peleka damu, usivunje. Peleka tu damu ya Yesu kama damu ya kiagano. Ile damu ya Yesu ni damu ya kiagano. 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 Peleka damu ya Yesu hiyo. Peleka damu ya Yesu hiyo. Iende kwenye hilo agano. Iende kwenye hilo agano. Yes, dada umenielewa. Dada, yes, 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 yes. Yesu umenielewa. Kaka umenielewa. Naona umenielewa. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Kuna watu watasambaratika. Hautaamini kama wanasambaratika. Kuna watu wanaenda kusambaratika ambao hautaamini, hautaamini. Kuna watu wanaenda kusambaratika ambao hautaamini, ambao hautaamini, ambao hautaamini, ambao hautaamini, ambao hautaamini, ambao hautaamini. Wote waliokusumbua leo hautaamini, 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 hautaamini. Peleka damu Yesu kama damu ya kiagano. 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 Ikaondoa ile agano, ikavunja ile agano, inaondoa ile agano, inaondoa ile agano, inaondoa agano la uzinzi, inaondoa agano la uzinzi, agano la uzinzi kwenye familia, inaondoa ile agano, inaondoa ile agano kwako, inaondoa ile agano kwako. Leo tunashughulikia wewe, inaondoa ile agano kwako, inaondoa ile agano kwako, ondoa ile agano kwako, ondoa ile agano, ondoa agano, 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 agano.
Ondoa agano, ondoa agano, mtu wa Mungu, endelea kuondoa agano, endelea kuondoa agano, endelea kuondoa agano, ondoa agano kwa damu ya Yesu, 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 ondoa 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 kwa damu ya Yesu. Piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto. Piga moto, piga moto, piga moto hilo agano, piga moto, piga moto lisambaratike. Yes. Dada, nakuona unajisikia vibaya, unajisikia maumivu, unasikia maumivu chini ya kitovu, unasikia maumivu chini ya kitovu. Hilo agano linaondoka. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Achilia moto, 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 moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto wewe dada, achilia moto wewe mama. Wewe mama, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto. Achilia moto wewe mama, usiniangalie. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Nasema achilia moto, na peleka moto, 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 peleka moto. Achilia moto, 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 acha moto uende. Achilia moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yesu yanatambaratika, yakaungue, yakaungue. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Achilia moto, peleka moto, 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 moto. Achilia moto, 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 moto. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Achilia moto, hilo agano liungue, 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 hilo agano liungue. Leo linaachia, linaachia. Oh, agano liungue, agano liungue. Achilia agano liungue, agano liungue. Achilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu. Hakuna ondoleo pasipo damu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Hilo agano liondoke, hilo agano liondoke. Ngoja damu ya agano, hilo ni damu ya agano, hiyo ni damu ya agano, hiyo ni damu ya agano. Inaondoa maagano yote, inavunja maagano yote. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nasema achilia, peleka damu ya Yesu hiyo, peleka damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ngoja iende, achilia damu ya Yesu, ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, yes, peleka damu ya Yesu. Piga hizo roho, piga roho, piga roho, piga roho hizo. Hizo roho zilizokuja na hizo agano, hizo roho zilizokuja na agano hilo. Peleka roho, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, piga hizo roho, piga hizo roho, nasema piga hizo roho, hizo roho piga, piga hizo roho nakwambia, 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 nakwambia piga hizo roho, nakwambia piga hizo roho, nakwambia piga hizo roho. Ukijisikia kuchukua fimbo, upige kabisa, ni kwenye ishara. Ukijisikia kupiga kuchukua fimbo, wewe chukua fimbo. Oh, ukijisikia kupiga kabisa wewe piga. Oh, wewe ukijisikia kupiga kabisa wewe piga. Oh, katika ulimwengu wa roho inatambulikana. Katika ulimwengu wa roho inatambulikana. Katika ulimwengu wa roho inajulikana. Hebu piga hizo roho, nakwambia piga hizo roho. Hebu piga kwa damu ya Yesu. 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 Hizo roho ziachie. Hizo roho ziachie. Leo zinaachia. Leo zinaachia. Leo zinaachia. Leo zinaachia. Ziambie zikuachie. Leo zinaachia. Amuru zikuachie. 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 Leo zinakuachia.
Nasema leo zinakuachia. Oh, leo zinakuachia. Zinakuachia, zinakuachia. Amuru zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka achia. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka achia. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka achia. Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Toka achia. Yes, kwa jina la Yesu. Leo mnamwachia. Leo unabaki huru. Leo unabaki huru. Yes, naona kiuno kinauma. Naona kiuno kinauma. Nasikia kiuno kinauma. Naona kiuno kinauma. Naona kiuno kinauma. Oh, naona kiuno kinauma. Naona kiuno kinauma. Ulivishwa shanga baada ya kuweka agano, ukavishwa shanga. Oh, kuna mtu mmoja naona ulioelekezwa wakati unaelekezwa habari ya mapenzi, ukavishwa na ushanga. Ule ushanga upo mpaka leo. Ule ushanga upo pamoja na kwamba ulishaukata, lakini upo mpaka leo. Nasema hivi, kata huo ushanga. Kata ushanga huo. Kata, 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 kwa damu ya Yesu. Kata huo ushanga. Hebu endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata, kwa sababu umekuwa unakuendesha, umekuwa unakuendesha, umekuwa unakuendesha, umekuwa unakuendesha, umekuwa unakuendesha, umekuwa unakuendesha. Hebu kata huo ushanga, peleka moto, peleka moto, achilia moto, achilia moto kiunoni, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Unaungua, unaungua, achilia moto, unaungua, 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 unaungua. Nimeona uwezo katika, nimeona uwezo kukata, nimeona uwezo kukata, nimeona uwezo kukata, nimeona uwezo kukata. Achilia moto, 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 peleka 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 moto, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia moto huo, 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 achilia moto huo. Hiyo shanga ikatike, hiyo shanga ikatike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia moto huo, achilia moto huo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, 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 yes. Nimeona imekatika. Yes, ghafla umeona na kiuno chako kimeacha kuuma. Yes, yes, yes. Yes, yes. Kuna mtu tumbo linawaka moto. Hiyo roho incubus, hiyo roho ya incubus. Oh, na succubus kwa jina la Yesu. Na walipua, nimeshawaona hapa. Mmekaa kwenye ile tumbo la huyo mama na tumbo lake linawaka moto sasa hivi katika jina la Yesu. Toka achia. Yes, kwa jina la Yesu. Fire. Yes, kwa jina la Yesu. Fire, fire. Moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Yes, kwa jina la Yesu. Mama, shika tumbo hilo. Wewe shika tumbo, shika tumbo hilo. Shika tumbo hilo, shika tumbo. Kamata hilo tumbo. Kamata hilo tumbo. Wewe roho nimekuona hapa. Wewe roho nimekuona hapa. Uliweka agano naye. Sawa, yeye, okay, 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 okay. Roho mdadi, pepo linalalamika. Linasema ulilifuata mwenyewe. Na tena pesa ulimpa mwenyewe. Oh, ropo saka ndarabasaka. Kuna kitu cha ajabu hapa. Pepo linalalamika mama. Liko ndani yako. Pepo linalalamika. Linasema ya kwamba wewe mwenyewe ndio uliyemfuata yule kijana. Wewe mwenyewe ndio uliyemfuata yule mwanamume. Wewe mwenyewe ndio uliyemfuata yule mwanamume. Sikiliza wewe pepo. Tumeomba rehema kwa Bwana na Bwana ametupatia rehema na Mungu ametupatia haki na Mungu ametupa haki. Kwa sababu hiyo wewe hauna mamlaka tena ya kubishana na sisi. Na isitoshe unajua anayeongea ni nani. Naongea kutoka katika mbingu, naongea kutoka juu, naongea kutoka katika mbingu, naongea kutoka kwenye nafasi yangu. Na kwa sababu hiyo katika jina la Yesu, mkuu wako aliyekutuma kuja ndani ya huyo anajua anaongea ni nani, katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika jina la Yesu, ndani ya bahari, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru kuanzia sasa, nakuamuru kuanzia sasa, toka chia. Yes, hilo neno halizuiliki, ni moto hilo. Hilo neno halizuiliki, ni moto. Hilo neno halizuiliki, halizuiliki. Yes, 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 yes. Yes, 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 ndio. Hilo neno halizuiliki. Hilo neno halizuiliki. Hilo neno halizuiliki. Biblia inasema ya kwamba anawageuza watumishi wake kuwa mwali wa moto. Nasema hilo neno halizuiliki na maneno yanayotoka ni moto. Kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Yes. Yes, tumbo linaka. Yes, yes, yes. Yes, wanasambaratika. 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 Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo. Usiachie, usitoe mkono. Naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo, damu ya Yesu kwenye tumbo. Naachilia damu ya Yesu tumboni, naachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwenye tumbo, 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 damu ya Yesu. Toka chia. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, tunaenda kurudisha kibali. Rudisha kibali mtu wa Mungu, rudisha na nyota. Rudisha kibali, rudisha kibali, rudisha kibali. Oh, rudisha kibali kwa damu ya Yesu. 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 Kuna mtu unaenda kuwa na kibali hapa mpaka mwenyewe utashangaa. Waliokuwa na kukataa ndio watakao kuita kazini. Waliokuwa na kukataa leo wanakukimbilia. Leo wanakukimbilia. Leo wanakukimbilia. Leo wanakukimbilia. Leo wanakukimbilia. Leo watakukimbilia. Endelea kuita kibali. Endelea kuita kibali. Ita kibali chako. Ita kibali chako. Ita kibali chako. Ita kibali chako. Ita kibali kwa damu ya Yesu. Ita kwa damu ya Yesu. Usiache kuita kwa damu ya Yesu. Ita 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 kwa damu ya Yesu. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Hicho kibali sasa. Hicho kibali sasa. Kinakuja hicho kibali. Hicho kinakuja hicho. Hicho kinakuja hapa. Hicho kinakuja hapa. Hicho kinakuja hapa. Hicho kinakuja hapa. Chukua kibali chako. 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 Chukua nyota yako hiyo. Hiyo nyota yako inang'aa. Hiyo nyota yako inang'aa. Endelea, endelea, endelea. Hiyo nyota yako inang'aa. Hiyo nyota yako inang'aa. Wale watu waliokuwa wanakataa leo watakukimbilia. Leo watakukimbilia. Leo watakukimbilia. Leo watakukimbilia. Kesho watakukubali. Kesho watakukubali. Kesho watakukubali. Huyo mama aliyekuwa anakataa, huyo meo aliyekuona wewe takataka, oh, kesho atakukimbilia. Kesho anaukimbilia. Kesho anaukimbilia. Kesho anakwenda ukubali. Kibali chako ni kipya leo. Kibali chako ni kipya leo. Achilia damu ya Yesu kwenye kibali. Achilia damu ya Yesu kwenye nyota. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye nyota. Achilia damu ya Yesu kwenye nyota. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye nyota. Achilia damu ya Yesu kwenye nyota. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Ngoja damu ya Yesu iende kaondoe uchafu wote. Ngoja damu ya Yesu ikaondoe uchafu wote. Mtu mwingine uliota, oh, damu ya Yesu ikaondoe kichawi uende, ikaondoa uchafu wote kwenye kibali, ikaondoa uchafu wote kwenye kibali. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Endelea kurudisha, endelea kurudisha, endelea kurudisha kibali, endelea kurudisha kibali, endelea kurudisha kibali, endelea kurudisha kibali. Peleka kwa damu ya Yesu, rudisha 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 kwa damu ya Yesu. Rudisha, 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 rudisha kwa nguvu, rudisha kabisa, rudisha kibali chako, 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 rudisha nyota yako hiyo, achilia damu ya Yesu, rudisha nyota yako hiyo, rudisha nyota yako hiyo, rudisha kazi zako ziliibiwa kwa sababu ya ule uzinzi wote, rudisha kazi zako, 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 rudisha kazi zako. Kataa hizo roho, kataa, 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 kataa roho za ajabu, kataa, kataa, kataa roho nyemelezi, kataa roho nyemelezi. Weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka uadui kati yako na hizo roho zote, weka uadui kati yako na huyo Mungu husika. Weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, zungusha ukuta wa moto, zungusha ukuta wa moto, uwepo wa adui kati yako pamoja na hizo roho. Weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta katika ulimwengu wa roho, weka ukuta, weka ukuta, mtu wa Mungu, weka ukuta, weka ukuta, weka ukuta. Endelea kuweka ukuta, weka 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 ukuta kwa damu ya Yesu, weka ukuta kwa jina la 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 Yesu, weka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu, weka ukuta kwa jina la Yesu, weka ukuta kwa jina la Yesu, weka ukuta kwa jina la Yesu. Hebu sema kama mimi ninavyosema, hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, naweka ukuta kwa jina la Yesu. Hebu naweka ukuta, fuatisha maneno yangu, weka ukuta kwa fuatisha maneno yangu, naweka ukuta kwa jina la Yesu, naweka ukuta kwa jina la Yesu, naweka ukuta kwa jina la Yesu, naweka ukuta kwa jina la Yesu. Nifuatishe mimi tu, weka ukuta kwa jina la Yesu, fuatisha mimi, nikipanda na wewe unapanda, nikipanda na wewe unapanda. Weka ukuta kwa jina la Yesu, weka ukuta kwa jina la Yesu, weka ukuta kwa jina la Yesu, Weka ukuta kwa jina la Yesu. Weka ukuta kwa jina la Yesu. Panda na mimi, weka ukuta kwa jina la Yesu. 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 Hebu sema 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 kwa jina la Yesu. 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 Endelea kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka chia. Yes. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kimshukuru. Karabasaka ndarabasaka. Yes, pigia Bwana Yesu makofi. Endelea kumshukuru Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, endelea kumshukuru Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Amen. Barikiwe sana. Tuonana kesho saa 3.